Na ndio maana uongozi wa Simba hawawezi kuunga mkono. This is the business, tunasema the competition of business. Kitaalamu hiyo baba.
Waswahili wamewacha mbali Swahili.
Unasemaje? Ni ushindani wa kibiashara. Simba na Yanga sasa hivi kutoa vilabu kuna ushindani wa kibiashara. GSM anatengeneza bidhaa kama za Mo. Unanielewa vizuri? GSM anachokitafuta wao kutafuta trending, biashara zao ziende mjini. Kama unanibishia, angalia katika speech ya Engineer Hersi. Leo Engineer Hersi alikuwa anajipa sifa yeye kwamba apongezwe, lakini ukiangalia kwenye meza vimekaa vinywaji vyao.
Sasa si mdhamini.
Mdhamini wa nini? Nini? Kwani tamasha la nini, la Yanga au la FIFA? Kwani FIFA GSM amedhamini FIFA? Nakuuliza swali, GSM amedhamini FIFA? Use knowledge. So unacheka. Tumia nini? Akili.
No.
Siwezi mimi kunyanyua mdomo wangu kupongeza kitu ambacho nakiona wazi. This is the competition of business.
Pasi milioni kafeli.
Ah, mimi sitaki kumwongelea pasi milioni kufeli, yeye na mapenzi yake. Huwezi ana maono yake.
Kenda
Kwa nini mwinge? Wewe mimi kila mtu ana maono yangu. Mimi binafsi naongea mimi, my personal. Ah, leo taalamu leo baba. Yaani naongelea mimi binafsi. Kwa maono yangu naona hii ni vita kibiashara. War of business. Vita kibiashara inaendelea. GSM anatumia nguvu kubwa kufanya biashara kwa kutumia nyinyi waandishi bila kujijua. Nashtua. GSM anataka mumtangazie biashara zake, mshahara wenu nyinyi kupita kwenye meza za vyakula kuwekwa kuku sijui nini. Muda huo anafanya interview kwenye meza kuna maji ya brand ya GSM, hamshtuki nyinyi, hamshtuki. Tuwashikie fimbo. Ah, tuwashikie fimbo sasa ili mshtuke. Wewe hivi ushangae kwa nini Yanga ana hafla ziishi? Wewe ujiulize tu maswali. Ujiulize tu kichwani kama mwandishi, kwa nini Yanga hafla ziishi afu kila kiafa ataka waandishi mjae? Wewe unajua sababu nini? Kaangalia katika meza kuu, lazima uone biashara za GSM, lazima uzione. This is the competition of business. Ndio maana Yanga shughuli haziishi. Kwenye shughuli ya supu utaona vinywaji vyao. Kwenye shughuli ya nini utaona vinywaji. Mnataka mwapelekee mjini vinywaji vyao, nyinyi hamjui. Yanga kikuiteni, ombeni hela, wanafanya brandi. Brandi. Ombeni tu ukweli. Nyinyi mnaenda kufanya matangazo bila kujijua. Mshahara wenu mnakuwa kwenye foleni kuchukua kuku. Ndio mshahara. Hakuna cheo, sijui rais wa FIFA, sijui nani. Hakuna. Wazungu wameisha kachagua engineer. Yaani kwa watu wa chochote Man City kwa kutafuta kiongozi kama Wapi wewe umemuona?
Engineer fine.
Wewe umeona FIFA wamemtambulisha lini?
Yaani achana kata kama hajamtambulisha.
Au kila kisa, ngoja. Wewe muulize shabiki wa Yanga, muulize uliona hapo kwenye page ya FIFA wamepost, watakuonyesha kile kiti. Kiti hata kimewekwa kimeandikwa Engineer Hersi kwenye kiti. Sawa, kiti kipo. Kwani wageni waalikwa ngapi anaitwa FIFA? Wageni wangapi waalikwa anaitwa FIFA? Kwa hiyo kiti kile ndio tumeona cheo kateuliwa. Baba.